Mr. Speaker na wabunge wenzangu, kazi safi sana mmefanya. Kuongelelea hii mada, mimi ningependa kuongezea hii issue ya mafia. Mafia mkiangalia kwa undani, hii jina ina maana kubwa sana, ina maana kubwa sana Mr. Speaker. Ndio maana inafaa tuangalie, wewe kama mwenye unajiita mafia, kijana wa line saba, hii umafia inakusaidia na nini? Hii umafia inakusaidia na nini? Kitu naweza sema unasaidika kwa hii umafia ni ile ulevi kidogo, ile kuleta fujo na kusumbua wakaaji wa line saba, na hiyo ndio kitu inafaa iishe na inafaa tukomeshe sisi kama Bunge la Wananchi. Mr. Speaker, nikienda kwa undani zaidi, kitu inachangia insecurity ile line saba yetu ni vijana kukosa ajira, na hizi chance za ajira zokuwa mingi sana na tujaiona vijana wakipatiwa, Mr. Speaker. So ningependa mheshimiwa mwenye amekaa kwa kiti saa hii Mr. Kaende, Mr. Mafia. Mr. Mafia, angalie maneno vizuri, vijana line saba wanateseka, wananchi wanateseka. Na sio vizuri tukikuja tukae hapa hivi ndio tu address hii maneno. Juu hata ukiitwa hutakuja. Mara ya mwisho tukiita ulisema huwezi kaa mahali moja na macousins. Ndio tumekubali si ni macousins na huwezi kaa na sisi, lakini angalia sana hii mambo ya insecurity. Angalia hii mambo ya insecurity. Juu kama huu kweli ni mafia, mafia inafaa utu protect. Unaona? Na mafia inafaa vijana wapate kazi. Na hiyo kazi mimi siwezi sema kuna kijana line saba najua mwenye umempatia kazi. So hii maneno Mr. Speaker inafaa tuifuatilie kwa kindani sana na tuzingatie sana hii mambo ya insecurity hii mtaa yetu. Shukran sana wabunge wenzangu, shukran sana Mr. Speaker, kazi nzuri sana mmefanya.